Njiti.
Mhm.
Nianze na gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, lenyewe limeandika mapya Chadema,
Ah, ah. Ehe.
makundi ya Lissu Mbowe yaungana.
Ehe. Mm. Ah, imekuwa kitu kimoja.
Naam.
Mm.
Ehe. Kigogo ndani ya chama afunguka kwa kina akigusia maridhiano na mustakabali wa kisiasa, afichua siri kung'olewa kwa Mbowe na mzizi wa mvutano, kesi ya uhaini zatajwa.
Mm.
Ehe, ukurasa wa pili gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii limeandika hivyo. Lakini ripoti maalumu, safari ngumu kujitegemea baada malezi mbadala, ukurasa wa 4 utakutana na undani wa ripoti hii gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Dawa za hospitalini zabainika kugeuzwa unga,
Mm. Hapo mi ndo nachoka.
ngumu kumeza hii.
Mm.
Ehe. Ukurasa wa 3 gazeti Nipashe utakutana na undani wa taarifa hii. Zinageuzwa unga kivipi? Ukurasa wa 3. Tafuta nakala yako asubuhi ya leo upate undani wa taarifa hiyo. Lakini vita Iran USA yapaisha bei ya mafuta nchini
Mafuta yanapaa, yanapanda.
kuliko kawaida.
Mm.
Petroli kwa asilimia 6.2, dizeli asilimia 9.8, mafuta ya taa asilimia 7.4.
Mm. Mm.
Ukurasa wa 19 undani wa taarifa hii. Wamiliki wa vyombo vya moto tunaelewa mambo haya, lakini na sisi tunaotumia mafuta ya taa, hivi mafuta ya taa bado yana nani?
Kuna watu wanatumia bwana.
Mimi naona tu kwenye movie
Yeah, wapo. Kuna watu ambao
za kina Cholicholi wanakaa nayo ndani, mtu anataka kujitishia kujiua, anajimwagia.
anapiga.
Sasa huku sijaona.
Hapa nilishuhudia sehemu moja hivi, kuna mtu ana jiko la kupampu hivi.
Okay.
Yale yanaitwa stove yale.
Asio lile la tambi.
Watu wanayo bado.
Wewe.
Ya miaka hiyo bado watu wanayo. Anaweka.
Okay, niliachika katika ndoa kisa mtoto ana ualbino. Leo ndio ngao yetu.
Mm.
Miaka ya nyuma wakati tunasoma kitabu cha Takadini, Mtoto Sope, kitabu kile ni riwaya.
Ehe. Mm.
Miaka hiyo ya nyuma sisi tuliosoma miaka mingi iliyopita. Sijui sasa hivi watoto kama wanakitumia hicho kitabu cha Takadini, ni riwaya hiyo.
Mm.
Ilikuwa na lengo la kutoa mitazamo ya baadhi ya watu wanavyomtazama mtoto albino, wanavyomtazama mtu mwenye ualbino.
Albino.
Kilifunza wengi mno miaka hiyo ya nyuma.
Mm. Miaka hiyo nyuma.
Sasa mtoto mpaka ameshakuwa ngao, ina maana alikuwa kwenye kipindi kile cha Sope,
Ehe. Sasa hivi amekuwa ngao.
ndo msaada. Huwezi jua, hatari sana hii.
Huwezi kujua.
EAC yalia ukata nusu ya wadau hawajachangia. Jamani, tunakwama wapi? Ukurasa wa 3 undani wa taarifa hii gazeti Nipashe. Kilichojiri Oktoba 29, hakuna shutuma za UN dhidi ya kiongozi yeyote wa Tanzania.
Mm. Mm.
Ukurasa wa 18 gazeti hili Nipashe Mwanga wa Jamii limeandika.
Kamata pale, pitia
Nakala yako tafuta. Nani amezungumza kwa nini?
Usitake tukakutafunia vyote.
Sio kukutafunia, unaweza ukazungumza ukapitiliza ukakuta ndinga hapo nje. Niweke kando gazeti Nipashe.
Haya, mi nakamata Majira hapa.
Okay.
Nasema DCEA yakamata tani 9.93 za dawa za kulevya.
Mbaya hiyo.
Ni kati ya Januari na Februari mwaka huu zipo chupa 1795 za dawa tiba zenye asili ya kulevya. Dokta Msemwa afanya ziara ofisi ya msajili wa hazina, na huyu Dr.
Mhm.
Msemwa ni katibu mkuu ofisi ya Rais uwekezaji. Dr. Fred Msemwa alienda kujitambulisha huku ofisi ya hazina.
Okay. Mhm.
Kiongozi asisitiza haki ugawaji maeneo ya soko.
Jamani, hilo nalo mpaka au basi.
Kwenye ukurasa wa 3. Rais ilikuwa ni Shinyanga hii.
Oh. Mhm.
CRDB Leodoa wakubaliana kuwawezesha walimu kiuchumi. Tumefikiwa walimu.
Okay. Ah, walimu tumefikiwa, ni zamu yetu.
Walimu tumefikiwa.
Kwa hiyo kupanga ni kuchagua.
Ni kuchagua.
Mm.
Mradi wa pamoja kukuza uchumi wa wanawake.
Naam.
Na Nauka akabidhi vijana pikipiki, bajaji na maguta.
Mtwara.
Iko kwenye ukurasa wa 4.
Okay.
Lakini hapa kwenye habari picha kuna baadhi ya wananchi wakishuhudia watuhumiwa waliokamatwa na dawa za kulevya wakiwa chini ya ulinzi mbele ya shehena sasa hizo dawa za kulevya walizokamatwa nazo mkoani Mtwara
Jamani. Jamani.
hivi karibuni katika operation ambayo ilifanywa katika mikoa mbalimbali nchini, ambapo mamlaka hiyo ya udhibiti na kupambana na dawa za kulevya
Huko Mtwara kuna nini Mtwara?
imekamata hizo tani 9.93 za dawa za kulevya mbalimbali na chupa hizo 1795
Mbaya hiyo.
dawa tiba zenye asili ya kulevya katika kipindi cha mwezi Januari na Februari. Unajua kwenye hizi dawa tiba kuna zile ambazo huwa zina usingizi.
Mm.
Sasa kuna watu wanazitumia.
Jamani.
10 la pili mwezi mtukufu wa Ramadhani linavyotoa msamaha.
Jamani.
Ukurasa wa 10 hapo.
10 la toba. Mm. Namna gani unalitumia jamani? Chungu cha 15 kwa 16. Tayari sana.
Tayari sana. Israel Irani zaendelea kushambuliana. Kurasa wa 19 mimi naliweka kando hili.
Mm. Okay. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Kabla tujaenda kwenye kurasa zile za kimichezo. Bunge la charukia wabadhirifu. Zungu ataka wawajibishwe, itangazwe kubadili kanuni kusukuma maendeleo. Ukurasa wa pili gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania limeandika Makinda ahimiza kuwajibika kulinda amani. Ukurasa wa 4 utakutana na undani wa taarifa hii, lakini hata kwenye chumba cha habari tutakutana na undani wa taarifa hiyo. Meli kusambaza umeme Zanzibar. Ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa pili. Itazalisha megawati 40 SMZ SMT wasema hakuna uhaba wa mafuta. Ukurasa huu wa pili utakutana na undani wa taarifa hii. Lakini baraza UN la sifu hatua za Tanzania matukio ya Oktoba 29, ukurasa wa 7 gazeti hili li Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. CCM yataka haki stendi ya Kahama, ukurasa wa 9 gazeti hili Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Ukurasa wa 3. Lakini ukurasa wa 3 pia umeandika EAC yaja na mfuko kukuza biashara. Undani wa taarifa ni ukurasa wa 3 gazeti hili li Habari Leo, gwiji la habari Tanzania limeandika hivyo. Gwajima atahadharisha vigodoro fedha za mikopo. Jamani, wana vigodoro tumefikiwa. Kuna Kanda fulani siwezi kuitaja, lakini ina msimu.
Hatunaijua.
Yaani msimu ule ukifika tunashona sana, vijora vinanunuliwa mno,
Kule kwetu kule. Kwetu kule.
Watu wanatunzana mno kwenye vigodoro. Basi vitu hivyo pengine ni halali. Sasa basi, yote 9 10, ukishuhudia kinachofanyika pale, burudani zinazotolewa pale, hatari mno. Naomba tuhamie
Aya, niko na mwanaspoti hapa.
jamani,
Kigogo Simba Sports, mtakuja tu.
jamani. Okay.
Leo kuna mechi leo. Tanzania Prison na Azam.
Oh. Hizo haziwi usiku.
Nataka za usiku.
Tunazungumzia za kuaga. Hiyo hata akiondoka tu mara moja, unajua baada ya saa 1:30 ana. Hivi mechi kweli ichezwe saa 10 mtu arudi saa 6 usiku kweli?
Hii inawezekana. Kuna mechi za kirafiki zilikuwa zinaendelea.
Jamani, achana na
Pigo la tatu. Bingwa mtetezi wa ligi kuu bara, yani Yanga, inapitia katika wakati mgumu. Kwani sasa Yanga na Singida Big Star leo katika hesabu mpya. Unajua leo wanakipiga na penyewe na wenyewe.
Wanamenyana. Okay.
Scorpion style iliyoletwa na Aiguita. Naifahamu hiyo.
Jamani.
Hii afu miguu ina
Ina oh.
kama scorpion alivyo, kama nge alivyo.
Hivi inafanana na sarakasi. Oh. Sasa sarakasi umri ule mimi nimezipiga. Kabla sijawa kibonge hivi.
Jana nilikuwa namsimulia Witness, nikamwambia mimi nimeruka sarakasi.
Jamani, hebu tuendelee.
Sakata mkataba mpya wa Bruno. Aliweka kando hapo.
Kwa uchache sana, gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kwenye kurasa zile za kimichezo limeandika Yanga Azam ugenini, Singida Prisons leo. Ukurasa wa nyuma kabisa umeandika lakini TBF kuanzisha kikapu ya viti mwendo shuleni. Sekta binafsi wasaka fursa AFCON 2027. Mama Mawigi afagilia shindano la ulega. Ukurasa wa 21 gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania limeandika hivyo. Tuzo za BMT kufanyika Mei. Mei sio mbali jamani, kwa siku zinavyoenda.
Chap.
Ukiona tumeikamata Idi tu mwezi wa 4 huu hapa.
Wapo.
Na zikiwa zimesalia siku chache mno kuikamata Idi. Kwenye kurasa za magazeti tunaweka nukta hapo. Tukirejea hapa ni chumba cha habari ambapo utapata kusikia taarifa tofauti tofauti.
Chumba cha habari.